Zakaria Barasa amesema haya wakati alipokutana na wazee kutoka wodi ya Kabula na Bukusu Kusini, akidai kuwa hivi karibuni walinzi wamepoteza maisha yao katika eneo la Sang'alo, mita chache tu kutoka kituo cha polisi. Amesema hali hiyo imechangia wananchi kuanza kuwa na uhasama na polisi, wakihisi kuwa maafisa hao wanahusika zaidi na kukamata pombe haramu badala ya kudhibiti uhalifu.
Kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa na watu wote. Sio watu fulani ndio wanafuata sheria na wengine hawafuati sheria. Sababu unapata saa hizi katika kaunti ya Bungoma tuko na shida kubwa sana. Na kila mahali unapita wanasema polisi wahamishwe. Sababu hawa polisi kazi yao ni kushika busaa na kushika chang'aa. Lakini unapata watu wanauawa mita 50 kutoka police station na hakuna kitu polisi wamefanya.
Zakaria Barasa sasa anamtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja kuamuru kuhamishwa kwa maafisa wa polisi waliopo sasa kaunti ya Bungoma na kuwaleta maafisa wapya watakaotekeleza wajibu wao ipasavyo.
Sasa mimi naomba Inspector General waangalie shida ambayo iko Bungoma ni nini. Wabadilishe wale polisi, walete wale polisi ambao wataweza kushirikiana na wananchi wale wanatakana wahudumie. Lakini saa hizi katika kaunti ya Bungoma tuko na uhasama kati ya polisi na wananchi wa kawaida. Kila station wananchi wanasema polisi wahamishwe. Sababu wanasema polisi wanashika busaa, wanashika chang'aa, lakini hawashiki wale wahalifu wengine.
Kauli yake inajiri baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kusema serikali imejipanga kukabiliana na uhalifu nchini kwa kuongeza vituo vya polisi katika maeneo yenye msongamano wa watu.
And therefore, I have asked the county security team to make sure they do the security assessment. Where necessary, new police posts shall be established next to such new institutions so that they can provide security services to protect our children from attacks, including gender-based violence.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.